Haleluya. Tunafika muda mzuri wa kushuhuda. Ya tuko na ndugu anasema tamshukuru Mungu kwa matendo makuu Mungu amemtendea kwa siku ya leo. Sisi sote tutakaa chini na kusikiliza, tusikilize kwa makini chenye Mungu amemtendea. Neno lake linasema wakati mtu unaponywa, wala wakati unafika unaombewa, unasikia umebadilishwa, simama umshukuru Mungu kwa sababu utakuwa umemwaibisha adui. Utakuwa umemwaibisha adui, kwa sababu adui ukimwaibisha kesho hata kurudia. Lakini ukibakia na kile kitu Mungu amesha kukutendea, unakibakia na hata ule muujiza mwingine Mungu hata uleta. Kuko wengi tu wanafunguliwa, lakini wanasikia aibu kusimama na kumshukuru Mungu. Ile unakuwa unafichika matendo ya Mungu kwako, unakuwa unafichika vitu vyenye Mungu amekutendea. Lakini wakati unasimama, kila wote mwenye atakuona wala atasikia, atasema ah, kumbe na mimi nikienda tatizo langu litaisha. Ndiyo maana ya ushuhuda, na inakuwa kumrudishia Mungu shukurani, inakuwa kumwambia Mungu asante, kwa sababu ni wewe Mungu ndiyo umetenda, ni wewe Mungu ndiyo umenitendea. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Tunamkaribisha kaka kwa ushuhuda, atasimama na kusema kile chenye Mungu amemtendea na kusema kile chenye Mungu amefanya katika maisha yake, kwa sababu katika huyu ulimwengu wa damu na nyama tunatembea, kuna vitu vingi sana vinatuchelewesha na vinatusumbua, lakini kwa sababu ule Mungu wa upendo iko pamoja nasi. Amena. Karibu, Mungu akubariki.
Asante. Kwa kupigwa kwake Yesu
Sisi sote tumepona,
na upendo
ndiyo usitiri wingi wa makosa yetu.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Tashukuru Mungu kwa mema wala mazuri amenitendea. Mimi nilikamatiwa na ugonjwa. Hiyo ugonjwa sijui kama umetokea wapi, kama nimetambuka wala sijui kama nilivuka kitu fulani, nilikuwa nimepatikana kumguu. Na watu wakati nilikuwa ndani mwangu, kwa ni asubuhi, mke wangu akanambia niende kwa mganga. Nikamwambia hivi vitu naogopea kuwa nikienda kwa mganga naweza nikapata matatizo. Lakini nilimwambia hivi, pako mtumishi wa Mungu yuko Kigobe, mimi ndaenda. Watu wengi wanajiuliza wanasema, ah, huyu kwa nini ni Muislamu lakini anaenda kwa mtumishi wa Mungu? Mtumishi wa Mungu alitumwa na Mungu, hakutumwa na mtu binafsi. Nikafika, nikakuja hapa. Sasa nilifika nikamuonesha mguu. Nilimuonesha kwanza msaidizi wake, nikamwambia ona kisi niko, kisha akamwambia, ndio akakuja kunitizama, akaniombea. Wakati aliponiombea, mimi siwafichi, mimi na vitu ya kusema maombi vitu gani nilikuwa siviaminie, lakini sasa aliniombea turu ya kwanza, nikaenda nyumbani, nikasikia tu maumivu yanaendelea, nikasema sasa mbona vikuisha? Nikapana siku moja mimi peke tena nikarudia, akaniombea. Sasa nilienda nikamwambia mke wangu, nikamwambia mimi naanza kusikia afadhali. Sasa nilikuja sasa turu ya tatu, akaniombea. Na hivi mnaona kisi nasimama hapa hivi, hata na mtu naweza nikampiga hata kipasi na sitaumia. Haleluya,
Amen.
Na ndio maana nilipenda nishukuru Mungu. Juu kushukuru sio kusema uko napana kitu wala nini. Nasikia tu roho yangu kuliko niviachie muroho umwe niseme kila mtu wote abisikie. Haleluya,
Amen.
Sina mengi zaidi, nashukuru Mungu kuona amenitendea wema na kizuri zaidi kupitia mtumishi wake. Amen.
Amen. Niko na swali ya kukuuliza, na hiyo swali nataka nikuulize.
Ndiyo,
Unasema msaidizi wako alikuambia uende kwa mganga. Waganga tunajua pako waganga wa kizungu na waganga wa kienyeji. Hapo unaweza ukafafanulia watu wote wenye wako hapa wajue ni mganga gani mlikuwa mnataka kwenda eko.
kwa gisi nilikuwa niliona juu, niliona sio ugonjwa wa kwenda kwa mganga wa kizungu. Nilikuwa nataka nende kwa mganga wa kienyeji juu niliona sasa vile ni vitu vyenye balitega barabarani nikavivuka. Siwezi nikakuficha juu singeenda kwa mganga wa kizungu ngo angenitunze. Nisema ndenda kwa mganga wa kienyeji. Sasa aliniambia hivi, nikasema nikienda kwa mganga wa kizungu ndapata tatizo. Juu mara nyingi kama ni vitu balitega barabarani, ukienda kwa mganga wa kizungu inakuwa ni tatizo, unafika unakufa au unaendea eko. Ilikuwa ni kwa mganga wa kienyeji.
Na tangu wakati unaanza kufika hapa, mtumishi wa Mungu anakugusa, nini njoo imebadilika katika maisha yako?
Mbo mimi wakati mtumishi wa Mungu alianza kunigusa na kuniombea, noze alishaniombea karibu turu tatu wala ine. Mie mu maisha yangu niko naona sasa vile nyota nilikuwaga nayo zamani inaanza rudia taratibu.
Amena. Na unaweza ukawaambia nini watu wengine wenye watakuona wenye wako hapa kwanza na wenye watakuona kwenye mtandao, kwa sababu wengi wako na matatizo kama hayo yako. Unaweza ukawaambia nini?
Asante. Chenye naweza nikawaambia watu wenye wako wananisikiliza, ile makanisa tunaingia ndani zile ni nyumba, lakini tujue kama dini ya ukweli ni roho ya mtu. Ile roho ya mtu ikikutuma, na unaweza kuwa na roho wala unapata chochote, kama una upendo roho yako haiko sawa na haiwezi kubarikiwa kama una upendo. Haleluya.
Amena. Uko na ushauri gani unaweza ukapatia kila mmoja? Huyu ni ushauri sasa. Uko na ushauri gani unaweza ukapatia kila mtu wowote mwenyewe iko na matatizo kama hayo ya alikuwa na matatizo kama hayo yako?
Ushauri naweza nikatoa kwa kila mtu wowote alikuwa na matatizo senye niko nayo. Usikimbilia kwa waganga wa kienyeji, kimbilia kwanza Mungu. Umuombe Mungu, kisha muomba Mungu. Pako watumishi wa Mungu, pako watumishi wa Mungu wenye wako na roho na macho ya kuona. Sio kila mtumishi mwenye iko na roho wala macho ya kuona. Kimbilia Mungu, umuombe Mungu, kisha muomba Mungu na Mwenyezi Mungu atakusamehe wala atakunusuru au atakurehemu. Amen.
Amena. Haleluya.
Amen.
Nasema asante Yesu
Asante, asante, asante Yesu
kwa yote alimekutendea. Neno la Mungu linasema eti wakati unafunguliwa usirudi tena kwa yale umeacha sasa.
kwa wema ulinitendea.
Kwa sababu wakati ukishaombewa wewe uende na kushikamana na neno la Mungu, Mungu ndio atakuwa pamoja nao. Lakini ukisema nimeshaombewa basi vile vingine vyote vitajijua. Kumbuka Biblia inatuambia wakati unafunguliwa ulikuwa na vitu viwili vinakufuatilia kama pepo chafu zinakufuatilia. Ukiombewa zile zinatoka. Usiwazie zinaenda mbali, hapana. Zitakuchunga wewe. Ukikosea tu kadogo zinarudia, na zikirudia ule mwenye alitolewa mwili wako atakimbia na kuambia wale wenyewe wanamzidi nguvu wa saba, tumetoka mwa ile nyumba yangu, lakini mkuye munisaidie juu na mwe naona juu hawana makao, makao yao ni kuwatu, mkuje mnisaidie mpate kupata na mwe fasi, ndawapa nafasi mwa ile ilikuwa ni makao yangu. Lakini ukiacha vyote unaendelea kumfuata Yesu, utakuwa huru na Mungu akubariki. Uponyaji uliopokea uzidi, Mungu afungue, uendelee, uendelee, ufungue vyote vilikuwa vinafungwa katika maisha yako, Vyote vilikuwa viendeki katika maisha yako, kwa jina la Yesu Mungu aendelee kuviweka wazi na Mungu akubariki. Amena.
Amen.